Nashukuru sana, mchezo ulikuwa kwa mzuri tu, nadhani wengi wameshuhudia na wameona. Tumeonyesha burudani ya kutosha tu, hata kama jamaa alikuwa na mbwembwe, sema mshukuru Mungu nimemaliza naye, nimecheza naye mwanzo mwisho, na mimi washabiki wamefurahia kwa nilichokifanya. Sijafanya kitu kibaya kabisa.
Wakati pambano yenu yanaendelea ni kama kuna muda anakaa alikuwa anakuletea manjonjo hivi mbwembwe, anakujua sana au alikuwa ni namna tayari ameshaongoza mechi ndio maana akawa anatamba?
Ananijua sana kwa sababu tayari tushakutana katika mazoezi. Kwa hiyo mimi mwenyewe namjua na ndio maana sikupata wasiwasi sana kucheza naye wala sikuwa na hofu. Umeona nimecheza naye palipo na makosa unaokuja najikaribisha tu. Sio mbaya, kupoteza ipo katika mchezo, kuna kushinda na kushindwa. Nimekubali kushindwa.
Wapi amekuzidi?
Kanizidi katika panchi, panchi zilikuwa nyingi sana kwa sababu mimi sana nilikuwa najilinda. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikijilinda, yeye anapata kufanya kutia, kushambulia, kuongeza pointi. Kwa hiyo hili ndio kosa langu nimeliona. Nitajiweka masawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
Nenda kapumzike.
Asante sana. Shukran. Bye.
Sana, shukrani sana.
Ilikuwa ni pambano la namna gani?
Ni jepesi, nilikuwa nafundisha. Kama waandishi wa habari mliniona nilipomaliza nikawa kama nachora. Nilikuwa namfundisha, ndio kufundisha umeajua. Kwa sababu yule bwana mdogo kabla ya aliwahi kuniona, sio kucheza na mimi, aliwahi kuniona nikicheza sparring ndani ya jimu yao. Sasa kwa jinsi nilivyocheza mimi nilijua. Wanakuambia nyoka kutaka kumuua usimgonge mkia, mgonge kwenye kichwa. Kwa hiyo mimi sikutaka kumgonga kichwa siku ile, nikamgonga mkia. Sasa naona aliingia hamasa akasema huyu haniwezi. Sasa leo nimemdosoa kichwa.
Wakati pambano linaendelea, kuna nyakati ulikuwa unacheza, unatembea hivi, ni mbwembwe zako ama ni sehemu ya kumtia gazabu?
Zile ni tekniki za mwalimu. Alafu ukiangalia mimi ni bondia ambaye nimetoka kwenye nyayo za Hamis Mwakinyo. Alafu nikakulia kwenye mikono ya Hassan Mwakinyo, champions one time. Kwa hiyo nina kila aina ya sumu. Yule mimi sitaka kumpiga kwa sababu yule tunacheza nyumbani. Kwa hiyo niliamua. Wewe unaonaje kwanza freestyle? Bondia gani aliingia kama hivi? Angalia atakaye kuja mwisho anafanana na mimi hafanani.
Umekulia kwenye mikono ama kwenye nyayo za Hamis Mwakinyo, lakini pia umepitia kwenye mikono ya Hassan Mwakinyo. Hawa watu sasa hivi kwa story ambazo zipo hawako sawa. Ni wewe ni mmoja kama familia.
Yes.
Ili kwako unazungumzaje kwa faida ya mchezo wa boxing?
Kwa mimi siwezi nikaingilia. Unajua haya ukiangalia kwenye box naweza nikachangia, lakini ukiingia ndani ni familia. Kwa hiyo so mimi nimetoka mbali, nimeenda kutafuta kitu. Na kama ningesema nikae kitako nifuatilie yale, sidhani kama leo watu wangefurahi hivi. Kwa hiyo mimi nilienda kuchukua kile kitu ninachokihitaji kilichonitoa Zanzibar mpaka Tanga. Yes.
Ukiambiwa uwashauri, nini ungewashauri ndugu wawili?
Kwenye ushauri kila mmoja atatoa ushauri. Ndugu ni ndugu tu. Utafahamu ndugu ni ndugu. Watapoamua, maana wao ndio waliamua bwana tukae hivi. Na baadaye na hakika wao wataamua bwana turudi tu.
Inasemekana ndugu wawili ukibese sehemu moja mwingine anakuchukia au anakutoa imekaje?
Hapana. Hapana, hapana, mimi nakataa kwa sababu mwisho ni juzi 2000 kama na 21 22 hivi nilienda Tanga. Nikawa nafanya mazoezi kwa Hamis Mwakinyo, lakini naenda kucheza sparring na Hassan Mwakinyo.
Akakukubalia bila noma.
Vizuri sana. Na ndio maana ukaona niko fiti.
Yaani bila noma.
Naona mpaka vidali ulikuwa mnaviona jana. Yaani niko fiti.
Neno lako kwa mabonde wengine ambao wanakutaka wewe.
Mimi sitaki kuwaambia neno. Waangalie. Waseme hapa tunaweza. Unajua ukitaka kujaribu kitu, ukitaka kujua kama mchuzi na chumvi lazima ufanye nini? Sasa ndio kicho mkuta mwenzao. Kwa hiyo nao wanataka nawakaribisha. Yes.
Bwana, mimi nataka uniambie kwamba ni bondia gani unamtaka sasa kwa daraja lako? Unafikiri ukimpata huyo wabongo wataenjoy?
Hapa baba nilikuwa natamani sana. Wapo mabondia wakubwa tu wenye kilo hizi kilo 70 mimi nimecheza. Mimi kilo zangu utaweti. Na nafikiri hii ni game yangu ya pili. Lakini Tanga nishacheza game 4 zote zilikuwa zijaingizwa. Kilikuwa ni kiwango. Mimi naweza kusema kiwango bora kiwa kijaingia. Kwa hiyo hii ni game yangu ya pili na viwango vyangu vinazidi kukua kila siku. Kwa hiyo bondia yoyote mzito wa welterweight nawakaribisha Kendo wa Rocks. Na hapo umeona umeshapata zari hapo hapo boss. Wewe hujaona? Ushapata zari hapa. Mimi kesho kutwa naweza kuhesabu maokoto.
Naogopa.
Kesho naweza kuhesabu maokoto.
Bwana mchanjo.
Mchanjo wa weight nyepesi. Kwa hiyo kilo 52 wale sijui wanacheza, atakuja kumuua yule. Mbona hapa kati zile zilikuwa zinapita hizi? Risasi zile ndugu yangu.
Messi mchango. Messi.
Messi nishacheza naye sparring. Messi sio nikakubali yule ni mkubwa kwangu sababu katika ngumi kabla yangu. Lakini kwenye ring kaka hakuna ukubwa. Lakini naye yeye anacheza kilo 52, 62. Mimi nacheza kilo 66. Akiamua kuja itokee.
Kwa maana Mfaume na Mwakinyo walitamani itokee.
Mfalme ajui ngumi. Mimi namtaka mfalme kwanza.
Ngoja.
Nilikuwa nimesahau namtaka mfalme.
Kapteni wa Knuckles. Wewe ni kapteni wa Knuckles.
Captain ndo nani? Kwani sasa
Yaani Mfaume ni bondia ambaye anaongoza Knuckles gym kubwa zaidi.
nimsikia kakaangu alisema kama yeye ana Knuckles, sisi tuna Knuckles. Kwa hiyo yeye Knuckles moja, Sasa tukihesabu ziko nako 5 na huku 5, 10.
Unaona mtaka?
Tena kama kesho. Kenda Rocks na kocha wangu yupo Kenda Rocks.
Hebu muonyeshe madoido yako ulikuwa unafanya uwanjani.
Madoido
Onyesha zile staili, hebu onyesha zile staili zako.
Mapafu ya mbwa yule.
kwanza yule anapigaga kama hivi. Sasa akipiga hivi wewe unamzamia. Unampiga unamweka.
Mapafu ya mbwa yule.
Mapafu ya mbwa, ya kuku. Mapafu ya kuku yale sio ya mbwa. Yeah, anaficha anasema oh, Hassan Mwakinyo anavaa vikuku, anavaa vikuku. Anapaka sijui piko.
Piko sijui gani.
Aliambiwa wewe kwani mwenyewe alimwambia akamwambia kwamba mamake yeye alimtafsiri vibaya, lakini akamwambia mamake alikuwa kungu. Hata sisi asilimia kwetu Wazanzibari wetu mama zetu makungu. Tunajua hii asili ya hospitali wapi amekuja kipindi hichi. Kwa mimi siseme mengi, kama game ipo naomba mweke mpunga. Asanteni.